Kwa kunikaribisha. Naitwa Dr. FAUSTIN NDUGULILE, ni mbunge wa jimbo la Kigamboni, Dar es Salaam, makamu mwenyekiti wa kamati ya bunge ya masuala ya afya pamoja na ukimwi, lakini vile vile ni daktari na mwanachama wa TAMSA nikiwa mwanafunzi wa udaktari. Kwa hiyo nilikaribishwa na chama cha wanafunzi madaktari TAMSA kuja kushiriki katika tukio lao hili la kuwakaribisha wanafunzi kutoka Sudani, lakini vile vile kuwaaga wanafunzi ambao wanamaliza masomo yao. Na mimi nimeyapitia haya nikiwa mwanafunzi. Kwa hiyo ni heshima ya kuja kuwa pamoja nao kutoa uzoefu wetu na sisi mambo ambayo tuliyapitia tukiwa na wanafunzi wa udaktari, lakini kuwatia moyo wale ambao wanamaliza, lakini na kuwatia moyo wanafunzi kutoka Sudani ambao wamekuja kumalizia masomo yao pamoja na changamoto za vita, lakini wameweza kuja nchini na nimefarijika sana kuona sasa hivi baadhi yao wanaweza kuongea Kiswahili na wameweza kukaa na kuwa na utulivu, na tunataka kuwatakia kila laheri katika masomo yao. Lakini TAMSA wameonyesha nia kwamba watakuwa na mkutano wao kule Moshi mwezi wa 10. Nitumie fursa hii kuwaomba wadau kuwapa support. Mada ambazo wanaenda kuziwashisha ni nzuri, na mimi nilipokuwa wanafunzi tulikuwa tuna organize mikutano kama hii ambayo nayo inatoa mawazo na mchango kwa wanafunzi wa udaktari katika mambo mbalimbali yanayohusu sekta ya afya. Kwa hiyo na mimi nitumie fursa hii kuwaomba wadau kuwashika mkono wanafunzi hawa ili na wao waweze kufanikisha jambo lao. Na mimi kama mbunge nitaendelea kuwashawishi wenzangu na taasisi nyingine ambazo tunaweza kuzifikia ili waweze kuwaunga mkono katika jambo hili.
Okay, kwa uzoefu uliokuwa nao, inapotokea swala kama hili, wanafunzi kuinteract, wanafunzi kutoka sehemu moja na sehemu nyingine, yani nikizungumzia wenyeji na wageni hao kutoka Sudani, unafikiri kunakuwa kuna changamoto hipi hasa hususan katika swala zima la ushirikiano? Ukiangalia hao ni Watanzania, hao ni wa Sudani, kwa experience yako?
Kwa muda mfupi ambao nimekaa katika tukio hili, nimeona kwamba kwa kweli wanafunzi kutoka Sudani na wanafunzi kutoka Tanzania wameungana, na ndio maana unaona kwamba chama cha wanafunzi madaktari TAMSA wameweza kualika wanafunzi kutoka Sudani kuja kupata chakula chao cha jioni kwa pamoja. Lakini unaona kabisa na hata wanafunzi kutoka Sudani nao wako wana furaha. Sisi kama wanadaktari huwa tunasomea kitu kinaitwa saikolojia. Unaweza kaona kwamba huyu mtu ana furaha au hana furaha, lakini unaona kabisa wanafunzi kutoka Sudani wamechangamka. Kwa hiyo niwapongeze sana wanafunzi wa udaktari na TAMSA kwa kuweza kuwa wakarimu kwa wanafunzi kutoka Sudani na kuweza kuwafanya kujisikia nyumbani na kuweza kufurahia masomo yao hapa wakiwa hapa pa Tanzania. Mimi mwenyewe nilikuwa kiongozi wa TAMSA nilipokuwa nasoma, na tulikuwa tunatengeneza makongamano kama haya. Na mimi niseme kwamba huu ni uzoefu mzuri sana. Na mimi nimekuja kutokea kuwa kiongozi wa kisiasa, lakini msingi wake ni kupitia hichi chama. Kupitia chama hiki kiliweza kikanijenga kuwa kiongozi wa wanafunzi katika ngazi ya chuo, lakini hata katika ngazi ya bara la Afrika. Na tuliweza kutengeneza connection nyingi sana na hata viongozi wa kiserikali tulipokuwa wanafunzi. Kwa hiyo ni platform nzuri ambayo TAMSA wakitumia vizuri itawasaidia na wao si tu katika masomo yao na udaktari watakaokuja kuwa mbele ya safari, lakini kuwa viongozi bora huko mbele ya safari. Na mimi nataka niwatakie kila laheri. Asante, nashukuru sana.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni chota mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111, kumbukumbu namba ni 255, au andika neno Global, weka kiasi ambacho ni shilingi 1000, weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi.
Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.